Ni vitu hai. Tunaenda sawa? Siku moja tuliwahi kuenda mahali fulani, alafu tukafika saa ya kuombea. Na tulipoanza kuomba, niliona kuna malaika mmoja ameshuka karibu na nyuma kabisa hivi, akashuka. Sasa yule malaika alikuwa wa tofauti sana, tofauti kabisa na malaika ambao nawaonaga mara kwa mara, lakini huyu malaika alikuwa ni wa tofauti mno. Yule malaika alishuka karibu kabisa na mtu fulani, alafu hakufanya chochote. Alikuwa ametulia tu namna hii, hafanyi chochote. Sasa nikawa nawaambia watu, jamani, omba, kuna kitu ninaona hapa kinatokea, omba. Watu wakawa wanaomba. Yule ndugu aliyekuwa amekaa kule, malaika yule akashuka kabisa karibu yake. Najaribu kuangalia lile eneo, namwangalia kwa makini sana huyu malaika. Naamini hata watu walikuwa wananishangaa, mtumishi anaangalia nini kule sana? Lakini yule mtu yuko busy kweli kweli. Akiona mtu huko anapiga kelele upande fulani, anasogea na kusogea angalie kuna nini. Yaani utafikiri sio Mkristo, utafikiri haya mambo ni mageni kwake. Naambia jamani, omba, omba, huwezi kujua. Hata kama huwezi kuomba, we ita tu Yesu, ita tu hivyo. Muonyeshe Mungu kwamba unahitaji msaada. Mpaka tumemaliza mwisho, yule malaika akaondoka. Nilimuuliza Mungu, huyu ni malaika wa namna gani na anataka kitu gani? Akaniambia, akasema huyo ni malaika wa Bwana. Unaelewa, malaika wa Bwana ni tofauti na malaika wengine. Malaika huyu amesemwa sana hasa kwenye Agano la Kale. Haleluya. Kwenye Agano la Kale amesemwa sana na wataalamu wa Biblia walipokuwa wanamzungumza huyu, wanasema huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Lakini tunajua kwamba alikuwa ni malaika, ila alikuwa ni malaika wa pekee. Mungu akaniambia huyu ni malaika ambaye huwa yeye anabeba agizo, huwa anakuwa na neno kwenye kinywa chake. Anapoenda mahali fulani ni anaenda kupeleka neno kwa huyo mtu. Na kwa sababu kinachomfanikisha mtu sio maombi, tunaenda sawa sawa, lakini neno. Neno. Ndio maana hatuombi kabla mtu hajasikia neno. Na ndivyo maandiko yanavyotuonyesha kwamba Mungu huwa analituma neno lake, na neno lake huwa linafanikiwa kwenye yale aliyolituma. Tunaenda sawa? Anasema na hilo neno halitamrudia bure. Sasa tumetoka na Mungu ananiambia nilikuwa nimemkusudia yule mtu, namjua ni mtumishi wangu, lakini hakuwa tayari. Kwa yule malaika akaondoka na lile neno alilotumwa kufanya. Tunaingia ofisini kwa mchungaji, ile natoka akaja mpendwa mmoja, samahani mtumishi, na shida. Kaambia sawa. Kaniambia samahani mtumishi, yote uliokuwa unasema mimi yananihusu, yote 100%. Kwa hiyo nimekuja mtumishi ili at least useme neno kwangu. Nikamuuliza, si ndio tulichokuwa tunafanya hapo ndani? Kwani tulipokuwa tunaomba wewe ulikuwa unafanya nini? Akasema hapana, mimi unajua hapa kanisani ni kiongozi. Kwa hiyo sisi viongozi hatutakiwi kuombewa ombewa mbele za watu. Sisi tunahitaji nafasi yetu private. Kwa nimekuja private. Nakwambia ule ukweli, niliumia ndani ya moyo wangu, na kwa sababu nilijua huyu ni mtu muhimu sana. Mke wangu anafahamu. Niliumia ndani ya moyo wangu na nikamwambia, nikasema okay, sijui niombe nini. Subiri kwanza tumuulize Mungu. Kweli sikumtafuta tena. Na unajua kwa nini sikumtafuta? Kwa sababu sikuwa na chochote cha kumfanya naye wala kumwambia. Na hata ningekutana naye ningemtia moyo tu. Lakini kiuhalisia ni kwamba sikuwa na chochote kwa ajili yake. Haleluya. Mpaka leo lile eneo tunaenda kila mwaka karibu mara mbili, mara tatu. Kila mwaka. Mpaka leo. Namuona naumia sana moyo wangu, lakini sina namna ya kumsaidia. Sina namna ya kumsaidia. Huwezi kujua appointment yako na Mungu ni lini. Mungu tunaye kila siku, si ndio? Lakini kuna wakati Mungu anashuka kufanya jambo maalum kwa ajili ya mtu. Sasa huwezi jua, inapotokea fursa ya namna hiyo, shughulika. Shughulika. Haleluya. Achana na watu hawa, achana na watu hawa, kwa sababu matatizo ulio nayo hakuna yoyote aliyekusaidia hata moja.
Lakini pia wewe mwenyewe una uhakika kwamba hayupo wa kunisaidia kwenye haya niliyo nayo, ni Mungu tu peke yake. Sasa Mungu anapokupa fursa hiyo, fanya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini kuna wengine wanakuwa na hofu na mashaka, hivi nikiombewa au nikiomba nikawa serious, ikitokea nikaanguka, si nitaonekana kama vile nina mapepo? Kwa sababu wengi wanaaminigi wale wanaoanguka na kugaragara ndio wana matatizo sana, ila aliyesimama tu yuko vizuri, hakuna kuanguka wala kutetemeka, yuko nomo. Sasa angaliaga, huangukagi wala utetemekagi, lakini angalia maisha yako yakoje. Alafu utakuja kukubaliana na mimi. Unajua kwa nini? Wakati mwingine tuna matatizo kwenye maisha yetu na hatujuagi ni kitu gani. Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anatakaga kukujulisha kwamba tatizo lako ni nini. Kwa sababu shetani anaweza akaingia kwenye maisha yako, haijalishi umeokoka au haujaokoka, haijalishi ni mtumishi sio mtumishi, shetani yupo tu. Hakuna aliyesamehewa kwa shetani. Anaweza akapata nafasi mahali fulani, wewe hujajua, akakupiga kwenye eneo fulani, wewe unaona tu kama vile okay, ni matatizo tu ya kawaida, litaisha tu, lakini shetani ndio anakuvuruga kuliko kawaida. Sasa Mungu anataka akujulishe kwamba kuna shida. Wewe ni mtumishi wangu, huna tatizo lolote, ila kuna mahali fulani adui ameingia, amepata hiyo shida. Kwa hiyo Mungu anachofanya wakati mwingine ni anailazimisha ile mamlaka. Tuko sawa? Anailazimisha ile mamlaka wakati mwingine ijidhihirishe. Na kujidhihirisha kwake ile mamlaka inaweza ikapiga kelele, mtu anaweza akagaragara, na sio kwa sababu huyo mtu ana matatizo mengi. Huyo mtu akitoka hapo sio wa kawaida.